Ili uwe wa mwanzo kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.
Mbali na jukumu la kuendesha uchaguzi mkuu, Tume ya Uchaguzi pia ina jukumu la kuendesha uchaguzi mdogo pale haja ya kufanya hivyo inapotokea. Uchaguzi mdogo hutakiwa kufanyika endapo mjumbe aliyechaguliwa katika uchaguzi mkuu atakuwa amefariki dunia, atajiuzulu au iwapo atapoteza wanachama wa chama alichogombea nafasi alikuwa nayo na kusababisha kiti alichokuwa akishikilia kuwa wazi. Ndugu waandishi, tarehe 6 Machi mwaka huu, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ilipokea taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi juu ya kuwepo wazi kiti cha Baraza la Wawakilishi kutokana na kifo cha mjumbe wa Baraza la Wawakilishi wa jimbo la Mtambwe kilichotokea tarehe 3 Machi mwaka huu. Tume baada ya kupata taarifa hiyo inawajibika kisheria kuendesha uchaguzi mdogo wa jimbo la Mtambwe ili kujaza nafasi hiyo iliyoachwa wazi kama inavyoainishwa katika kifungu cha 40 mabano 2 na mabano 3 cha Sheria ya Uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018. Katika kuzingatia maelezo ya vifungu hivyo vya sheria, tume inawajibika kutekeleza mambo mawili yafuatayo ili kuendesha uchaguzi huo. Kwanza ni kutangaza tarehe ya uteuzi kwa ajili ya uchaguzi huo ndani ya siku 30 tokea kifo cha mjumbe wa Baraza la Wawakilishi wa jimbo la Mtambwe. Na pili, kuendesha uchaguzi huo si chini ya miezi 4 na si zaidi ya miezi 12 tokea kiti hicho kuwa wazi. Ndugu waandishi wa habari, leo tarehe 28 Machi mwaka huu 2023 ni siku ya 25 tokea nafasi ya mjumbe wa Baraza la Wawakilishi wa jimbo la Mtambwe kuwa wazi. Kwa kuwa sheria inataka tarehe ya uteuzi itangazwe ndani ya siku 30, Tume ya Uchaguzi inatangaza rasmi kwa tarehe ya uteuzi kwa ajili ya uchaguzi mdogo wa jimbo la Mtambwe itakuwa ni tarehe 8 Oktoba mwaka 2023. Nasema tena, Tume ya Uchaguzi inatangaza rasmi kuwa tarehe ya uteuzi kwa ajili ya uchaguzi mdogo wa jimbo la Mtambwe itakuwa tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka huu. Ratiba kamili ya uchaguzi huo itakuwa kama ifuatavyo: Kutangaza siku ya uteuzi, yani ndio leo tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka huu. Uchukuaji na urejeshaji wa fomu za wagombea uwakilishi utakuwa baina ya tarehe 1 na tarehe 7 mwezi Oktoba mwaka huu. Uteuzi wa wagombea utafanyika tarehe 8 mwezi wa Oktoba mwaka huu. Kampeni za uchaguzi zitafanyika baina ya tarehe 11 na tarehe 26 Oktoba mwaka huu. Upigaji kura utafanyika tarehe 28 Oktoba mwaka huu. Na matokeo ya uchaguzi tunayategemea kuyatoa tarehe hiyo hiyo 28 Oktoba mwaka huu. Ndugu waandishi wa habari, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar inatangaza kwa uteuzi kwa uchaguzi wa jimbo la Mtambwe utakuwa tarehe 8 Oktoba mwaka huu na uchaguzi utafanyika tarehe 28 Oktoba mwaka huu. Kwa taarifa hii, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar Inaviomba vyama vya siasa, wagombea, wananchi wa jimbo la Mtambwe na wadau wengine wa uchaguzi kujitayarisha na uchaguzi huo ambao utafanyika kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi ya Zanzibar nambari 4 ya mwaka 2028. Asanteni nawatakia Ramadhani Karimu.
Ili uwe wa mwanzo kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.